Tufungue kitabu cha Warumi 1 fungu la 17. Ni mambo saba tunayotakiwa kuyafanya kwa ajili ya zahama kuu ambayo inakuja mbele zetu. Na kwa nini tunaangalia haya mambo saba? Kwa sababu Warumi 1 fungu la 17 inatuambia, tutaweza kuangalia yote yanayoelezewa na fungu hili, tunaangalia neno moja tu. Nasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Sasa hiyo neno ndani yake ni kiwakilishi. Kiwakilishi kinachowakilisha nini? Kinawakilisha kile kinachoelezwa katika fungu la nyuma. Fungu la nyuma Paulo anazungumzia Injili. Anasema maana sionei haya Injili. Fungu la 17 anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili. Kwa kifupi ndivyo inavyomaanisha. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili, yani ndani yake, hiyo Injili ambayo haionei haya, toka imani hata imani. Alafu ananukuu mahali fulani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwisho wa kunukuu. Mwenye haki ataishi kwa imani. Na ndiyo maana tunaenda kujifunza mambo saba ambayo yatatuingiza kutoka kwenye mfumo wa maisha ambao shetani ameutumia kuwabana watu na kutubana na kutuandaa tuweze kuwa fiti. System ya maisha tunayoishi ni maisha ambayo kwa vyovyote kama Mungu hataingilia kati, tutapokea alama ya mnyama tutake tusitake. Kwa nini? Kwa sababu maisha tunayoishi si maisha ya imani, ila ni maisha ambayo yamejengwa kwenye mfumo wa utumwa. Na mtu yoyote ikitokea amemgusa huyu Bwana wetu anayetutumikisha, amegusa maisha. Ni Bwana gani anayetutumikisha? Ndiyo huyo ambaye mpinga Kristo atamtumia kuwabana watu waweze kuipokea alama ya mnyama. Sasa somo hili tunaloenda kuliangalia, muombe Mungu akusaidie, ni somo jipya maishani mwako, na linaweza likakufanya utrembo na utetemeke, kwa sababu linaenda kutindua mfumo wote wa maisha, na sistimu ambayo tunaitegemea ni sistimu ambayo imejengwa kwenye utumwa. 99% ya wakazi wa dunia tuko kwenye utumwa. Na huu utumwa si mpango wa Mungu. Haikuwa mpango wa Mungu mwanadamu aweze kuwa mtumwa. Naomba uweze kuiweka hiyo slide, uweze kuiweka hiyo slide. Kuna Bwana ambaye anatutumikisha. Tunaposoma kwenye mfumo wa elimu yote tunahangaika miaka yote 20, 25, miaka 30, wengine wanasoma anachukua miaka 5 PhD. Anachokitafuta ni kimoja tu, na hicho ndicho kitatumiwa kutuning'iniza, na wengi tutakufa huku tunajiona, kwa sababu ni watumwa. Na hili fungu huwa tunapolisoma tunaiangalia sana chapa ya mnyama, lakini tunasahau kuangalia huyu Bwana ambaye atatumika kutufanya tuweze kuipokea hii chapa. Ufunuo sura ya 13. Ukimuelewa huyu, Utaelewa inamaanisha nini kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Ufunuo 13 na lile fungu la 17. Maandiko matakatifu yanasema, tuanzie fungu la 16. Naye awafanya wote. Nani atakayewafanya wote? Fungu la 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Mnyama anawakilisha nini? Danieli 7 inatuambia mnyama anawakilisha utawala, ufalme. Mnyama mwenye pembe mbili kama mwana kondoo ni ufalme ambao ulikuja kama mwana kondoo. Na huyu mnyama anaelezwa anatoka katika nchi kavu. Kwa hiyo ni ufalme ambao ulitoka mahali kusiko na watu. Ni ufalme gani? Ndio huu ufalme tunaosoma katika historia, ulitoka katika ardhi isiyokaliwa na watu ambao unaitwa utawala. Ni taifa la Marekani. Na ndio maana hata ufumbuzi wake anaita the discovery of new world. Kwa hiyo anasema hii Marekani sasa, fungu la 16 kwa kurahisisha, maana sio somo letu la leo, utawafanya wote, naye awafanya wote. Yani mnyama huyu mfano wa mwanakondoo, maana atanena kama joka, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume. Chapa hii inawakilisha nini? Niende straight forward. Chapa ni muhuri. Muhuri ni kitambulisho cha mamlaka. Kwa hiyo Marekani itawapiga watu, itawalazimisha watu wapokee mfumo wa ibada ambao uliasisiwa na unatambulisha utawala wa mnyama wa kwanza wa Ufunuo 13 fungu la kwanza hadi 10, ambaye kwa kifupi niende straight forward ni utawala wa kipapa. Na kitambulisho pekee kinachotambulisha huu utawala, imesema yenyewe kwenye Prompta Bibliotheca kwamba Sunday is the mark of our authority. Sasa hii Marekani italazimisha wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, kwa sababu itatumiwa kunena kama joka, yani kunena kama shetani mwenyewe, kuwapotosha watu wasiweze kuabudu sabato ya kweli kwa kuifuata sabato bandia ya Jumapili. Ndio anasema kitu atakachotumia, naye awafanye wote, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Fungu la 17. Focus yetu hapa sio chapa, ni nini kitakachotumika kuwafanya watu wafikie hatua na kusarenda, waseme Baba, tuko tayari. Kitu gani? Fungu la 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze moja, kununua, mbili, wala kuuza, isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. What will be the motivating factor? Ni nini kitakachotumika kama bakshish, motisha, weapon ya kufanya watu wapokee chapa ya mnyama? Sababu ni moja tu, wako kwenye system ya maisha ya kitumwa. They are dependent on buying and selling. Wanategemea kuuza na kununua. Maisha yao hawaishi kwa imani, wanaishi kwa kuona. Maisha yao wanategemea pesa. Niende hatua zaidi, maisha yao wanategemea mshahara. Niende mbali zaidi, maisha yao ni watumwa. Wanaishi mwezi mmoja kabla ya kuwa maskini, au siku moja Maskini. Asipopokea mshahara mwisho wa mwezi hawezi kuishi. Lazima afanye maarifa, kama sio kudanganya apate fedha akanunue chakula, basi afanye manuva akaweze kununua chakula. Kwa lugha nyingine, maisha yao ni from hand to mouth. Na hii COVID-19 imetoa picha wote ambao tupo kwenye mfumo wa maisha ya utumwa, hata kama una pesa vipi, ikishazuiliwa hakuna kuuza wala kununua. Wale mnaoangalia BBC Swahili Ijumaa iliyopita kabla ya wiki hii tuliyoimaliza jana, mtakuwa mliona kilichotokea Nairobi. Na wale ambao wameangalia hapo katikati ya wiki mtakuwa mmeona kilichotokea nadhani Liberia kama sio Algeria au Nigeria. Watu wamefungiwa ndani, wapo katikati ya mji. Mtu ana ghorofa na maisha yake yanategemea, he is dependent on money. Na hiyo ndio itakuwa motivating factor. Hauwezi kununua, what profit kama una bilioni 10 benki, lakini unazuiliwa, you cannot buy food. Hauwezi kununua chakula, hauwezi. Itakusaidia nini kama hautaweza kununua chakula? Na hata kama unategemea kuuza ili ununue, of course ufanye kitu kama barter trade, lakini kwa kutumia pesa uuze bidhaa ukanunue chakula. What profit? Haitakuwa na faida. Na hapo ndipo fedha zitakuwa milima. Kwa nini? Wengi tunaoishi maisha haya ni watumwa, na ni lazima tufikie hatua tujione kwamba ni watumwa, na mtu akigusa maisha yetu tutoke kwenye mshahara twende. Doors will be open. Usininukuu vibaya, sijasema kutafuta fedha ni dhambi, na sijasema fedha kama fedha ni dhambi, lakini ni mfumo aliouanzisha ambao shetani anautumia kutufanya tuwe watumwa. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni mtumwa, na mimi hapa nilipo ni mtumwa. Na ninashukuru Mungu kwa neema yake nimeanza kutoka kwenye utumwa. Ni lazima tufikie hatua tutoke kwenye mfumo wa kutegemea pesa na mishahara. Then we grow our own food. Tuzalishe chakula chetu. Historia inaelezewa wakati wa vita ilikuwa ni vita ya kwanza au ya pili ya dunia. Huyu mwandishi wa habari ameenda, ilikuwa ni mwaka ile tunasoma the Great Economic Depression, mmomonyoko wa uchumi, kushuka kwa uchumi kwa dunia kulikotokea mwaka, nakumbuka tumesoma historia, ilikuwa ni 1938 kama sijakosea, kama sio 48. Wanahistoria mnakumbuka vizuri, wale mliosoma historia. Anasema ameenda kumfanyia interview huyu mwanakijiji, anamuuliza unauonaje mmomonyoko, kushuka kwa uchumi? Yule mwanakijiji anaulizwa, mkulima anashangaa, anauliza kushuka kwa uchumi unamaanisha nini? Muda umepita, hajui kitu kinachoitwa kushuka kwa uchumi, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuishi hata mwaka mzima, hata kama hana pesa, atakula, atakunywa na ataishi, atalala, ataamka. Sio mtumwa. Ukiona unategemea pesa na hauwezi kula bila hiyo, wewe ni mtumwa. Haijalishi ofisini kwako unapofanya kazi ni mkurugenzi au ni katibu au ni mhasibu au ni mjumbe wa bodi, nataka nikutangazie mchana wa leo, you are a slave. Wewe ni mtumwa wa cash system of economy. Na utakapobanwa, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna huduma yoyote. Kaa na pesa zako, utafanya nini isipokuwa una chapa ile na upo katikati ya mji? Kusafiri tu kwenda hapa hadi Ifunda, it needs money.
Na hiyo fedha umezuiliwa, hakuna kufanya transaction yoyote. Tangu sasa mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Ataishi kwa imani. And we have reached to that critical period of time. Na tunaelekea katika kipindi kigumu zaidi kuliko kipindi tulicho nacho. Na hii changamoto inayotokea, it is a wake up call. Yale ambayo tumeshindwa kuyaelewa tangu kizazi cha kwanza, na sasa tuko kizazi cha nne cha kanisa la Masalio toka mwaka 1844, na tunaenda kizazi cha tano. No time to lose. Sasa hivi tukijifunza, hatuna muda wa kubagei. 7 practical preparations for the coming crisis. Maandalizi 7 kwa ajili ya zahama kuu inayokuja ni maandalizi yanayohitaji imani. Tunaelekea katika kipindi ambacho nataka nikwambie, no matter una degree kama nilionayo, una diploma, una masters, una PhD, that will mean nothing to your life. Itakuwa haina maana yoyote. Ukizuiliwa hakuna kuuza wala kununua isipokuwa unachapa, your degree will mean nothing. Kazi yako inayokuweka mjini na inayofanya ushinde kuitikia wito wa Mungu kwamba sasa ni muda wa kutoka mjini will mean nothing. Haitakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo don't get proud of your salary. Usijivunie mshahara wako. Soon utakuwa hauna maana yoyote, isipokuwa ukubali nitaabudu siku ya Jumapili, basi tutakuruhusu ununue na kuuza. Kwa hiyo kuishi kwa imani sio kuishi kwa kutegemea elimu yako, sio kuishi kwa imani. Sijasema kuishi kwa kutegemea elimu ni dhambi. Lakini wito wa maisha ya kiimani unakutoa kwenye vitu dhahiri unavyovitegemea kuweza kuishi, vinavyokuweka hapa mjini, na kufikia hatua ya kumtegemea Mungu na kukuwezesha juhudi zako binafsi. Kwa hiyo haya mambo yanaenda kutindua mfumo wetu wote wa maisha. Nuhu wakati anaitwa aijenge safina, ilikuwa ni wito wa kiimani, maana alijenga miaka na miaka, kile anachoambiwa hakitokei. Miaka 120. Nini kilichomfanya asurvive? Relationship aliyokuwa nayo na Kristo. Na hiyo ndio tunayohitaji. Hatuhitaji kufanya mambo haya kwa sababu tumetishwa na matukio, na baada ya kutishwa na haya matukio tumesisimka, sasa tunaona tuingie. Tutakuwa kama wale watu, nakumbuka ni zaidi ya 50,000 waliopokea ujumbe wa mwaka 1844. Unajua kuna watu walijoin ile movement kwa msisimko, yaani wakawa terrified kwamba Oktoba 22 mwaka 1844 Yesu Kristo anarudi. Watu wakaacha kazi zao wakifikiria hukumu itakavyokuwa, wakauza property zao, viwanja, maduka, wakaacha na kazi, wakajoin kwenye movement, lakini kwa uoga. Na ndiyo maana Mungu aliruhusu lile kosa lifanyike ili kuweza kuwajaribu ambao walikuwa na imani ya kweli kwenye ile movement. Waliosalia watu 50 peke yake. Wito wa kiimani. Uko tayari kuishi maisha ya kiimani? Imani ni nini? Tumejifunza hii habari katika Yohana sura ya 8. Yesu anaelezea kisa cha akida, sikisome, utakisoma kwa wakati wako, 6 hadi 10. Amekuja anamwambia ana mgonjwa Na Yesu anamwambia nitakuja nimponye. Akida anamwambia usije, ila sema neno tu na mtumishi wako atafanya nini? Atapona. Yesu alipoyasikia maneno hayo, fungu la 10, akasema amini nawaambieni, sijaona imani kuu namna hii kwa yeyote katika nini? Israeli. What is faith, by the way? Imani ni nini hapa? Imani aliyoiona ni nini? A.T. Jones anauliza kwenye kitabu cha The Science of Cultivating Faith, anasema ni nini ambacho akida alitegemea kingemponya mgonjwa wake? Ndipo anatoa jibu, ni neno tu. Ni nini ambacho alitarajia kingetimiza matakwa yake? Anasema ni neno tu. Na anauliza A.T. Jones, kuna kitu chochote ambacho akida alikifanya ili mgonjwa wake apone in addition, kwa kuongezea katika lile neno? Anasema hapana, alitegemea neno tu. Je, alitegemea Kristo kando ya kusema lile neno afanye manuva mengine mtumishi wake apone? Anasema hapana. Kwa hiyo anauliza imani ni nini? Imani ni kutazamia na kutegemea neno peke yake litatimiza kile neno linachofanya nini? Linachokisema. Kwa hiyo utaona miito mingi ambayo Mungu anatuita tuweze kuifanya, mafanikio yake hayapo kwenye evidence za kimaisha, hayapo tu ya ile ahadi ya duniani. Unapotazama Malaki 3, anasema leta zaka kamili, na unapoitoa ile zaka, no matter una mgonjwa, ukiangalia mgonjwa wako anakufa na hauna popote pa kupata pesa, pesa iko ndani ya lile fungu peke yake, full stop. Itegemee fungu na uamini kwamba kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kuumba, litajua namna ya kumponya huyu mgonjwa and to meet all my needs, mahitaji yote yaliyobaki. Kwa hiyo kama amekupa wito, toka mahali ulipo uende kwingine, hauna pesa, don't question, claim the promise.